Wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza.
Naam, hali gani mwana michezo popote pale ulipo, karibu tukienda kuangazia kuchambua tuzo za TFF Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2020 na 2021 ambazo zimeweza kushika hatamu kupitia mitandao ya kijamii. Kila binadamu ama kila mdau wa soka ameweza kuzungumza katika upande wake kinaga ubaga kujadili namna ya utoaji wa tuzo hizo chini ya taasisi ya mpira wa miguu Tanzania TFF ambayo imehusika kugawa tuzo hizo hapa Tanzania. Jambo hilo limeweza kushika hatamu ni mara baada tu ya TFF kuorodhesha baadhi ya vipengele vya utoaji wa tuzo ambapo ni pamoja na golikipa bora, kocha bora, mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pia mchezaji bora wa mashindano ya kombe la shirikisho na bila kusahau mchezaji bora chipukizi Ligi Kuu Tanzania soka bara, ambapo katika upande mwingine wameweza kutambua umuhimu ama mchango wa wahamasishaji ambao wanaweza kuweka chachu ama changamoto katika upande wa mpira wa miguu. Na katika upande wa tuzo hizi kuna baadhi ya watu wameweza kurusha maneno kupitia mitandao ya kijamii na kujaribu kuzungumza katika upande wao kuona nani alikuwa anafaa na nani alikuwa hafai. Lakini katika kupitia hayo yote majibu kamili ya TFF ni haya hapa, ambapo golikipa bora ameweza kuchukua Manula kutoka Simba kwa mara nyingine tena. Watu wengi waliweza kumpa pongezi kwa maana alikuwa anastahili na kuweza kusema hivyo. Kocha bora Didier Gomes ni kocha ambaye kwa msimu wa 2020 hadi 2021 aliweza kuibuka kidedea na kutunukiwa tuzo hiyo ya kocha bora kupitia mashindano ya mpira wa miguu Ligi Kuu Tanzania Bara. Na katika upande wa mchezaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara ameweza kukabidhiwa John Bocco Adebayo almaarufu kutoka katika timu ya Simba, na vile vile katika mchezaji bora mashindano ya kombe la shirikisho Feisal Mtoto ameweza kuibuka na kupewa tuzo hiyo na kukabidhiwa na kuingia katika moja ya historia ya maisha yake katika upande wa soka ya mpira wa miguu. Huku mchezaji wa Coastal Union kutoka Tanga Seleman Sopu ameweza kuipeperusha bendera vizuri timu yake na kukabidhiwa ama kutunukiwa tuzo ya mchezaji bora chipukizi Ligi Kuu ya soka Tanzania Bara. Na katika upande wa uhamasishaji bora bila kumsahau Bongo Zozo ambaye kwa almaarufu mitandao ya kijamii watu wengi wanaweza kumfahamu kupitia vimbweka vyake mbalimbali, ameweza kuonekana kuwa ni mhamasishaji bora na kukabidhiwa tuzo hizo kwa maana tu ya hali yake ya mahudhurio katika kila mechi ambazo ameweza kutoa uhamasishaji nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na bila kusahau kupitia tuzo hizi watu wengi wamejaribu kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na baadhi ya watu ambao wamehusishwa kupewa tuzo hizo na kuona kuwa hawafai. Lakini TFF imeona ni vyema kuwakabidhi watu hawa na kuweka bayana na kukabidhiwa tuzo hizo kulingana na msimu huu wa mwaka 2020 na 21 katika mashindano ya mpira miguu na katika upande wa mashindano ya kombe la shirikisho. Na hayo yote yalikuwa ni baadhi tu ya matokeo ya usiku wa jana ambao uliweza kutokea na kuzua mambo mengi kupitia mitandao ya kijamii. Na ili kuweza kufahamu mengi kupitia sekta hii ya michezo, basi endelea kufuatilia ama kulaghani ili kupata mambo mengi zaidi. Usisahau kusubscribe, kucomment channel YouTube. Jina langu ni Boniface Alphonse Mapwele. Ciao.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza.